Serikali imeahidi kuwa ndani ya wiki moja itakamilisha taratibu zote za kisheria na kuruhusu kiwanda cha kuzalisha mifuko mbadala cha PaperCraft International Limited kinachomilikiwa na makampuni ya Said Salim Bakhresa SSB kuendelea na uzalishaji wake. Awali kiwanda hicho kilizalisha mifuko na vifungashio kwa ajili ya soko la nje pekee, lakini kutokana na mabadiliko ya sheria na uhitaji wa bidhaa hiyo nchini, kiwanda hicho sasa kimeomba kuzalisha mifuko kwa ajili ya soko la ndani. Taarifa zaidi na Upendo Michael.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, January Makamba, aliyefanya ziara katika kiwanda hicho, amesema hana shaka na nyaraka zote za kisheria na kwamba uzalishaji unaweza kuendelea.
Urasimu usiwepo katika kuhakikisha linafanyika. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwamba ndani ya wiki moja tutaweza kubadilisha hadhi ya kiwanda hiki ili kiweze kuzalisha mifuko na vifungashio kwa ajili ya soko la ndani. Na wito wangu tu ni kwamba tutakapopata hadhi mpya basi tuwaone sokoni kwa ukubwa na wingi ambao tunautarajia. Isichukue muda ninyi kuingia sokoni na kuhudumia watu wetu na wafanya biashara wadogo ambao wanahitaji mifuko na vifungashio vyenye viwango na ubora unaohitajika.
Meneja uhusiano wa makampuni ya SSB Hawa Bayuni akaeleza sababu za maombi ya leseni mpya inayowaruhusu kuzalisha kwa ajili ya soko la ndani.
Soko la Afrika Mashariki ambayo sasa hivi tunaangalia soko zima la Afrika Mashariki kisheria linaangaliwa kama ni soko moja. Kwa hiyo linaangaliwa kama ni soko la ndani. Kwa hiyo sisi awali tulikuwa tunazalisha tunapeleka kwenye nchi nyingine za Afrika Mashariki. Lakini kwa sasa hivi kisheria pia inakuwa ni changamoto kuzalisha hivyo. Kwa hiyo tukiangalia ikiwa imehama kutoka EPZ na kuja kwenye SEZ, tutaweza kuzalisha kwa ajili ya hata masoko mengine ya Afrika Mashariki na tutaweza kuwa na ushindani pamoja na wengine ambao wanafanya biashara hii katika Afrika Mashariki. Lakini pia kiujumla kabisa itatuwezesha sisi kuzalisha kwa ajili ya Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika nzima na sehemu nyingine yoyote tunayopenda kupeleka vifungashio hivi ambavyo vinakuwa ni salama kwa mazingira.
Kiwanda cha PaperCraft International Limited kilianzishwa mwaka 2010 na kina uwezo wa kuzalisha vifungashio milioni 10 kwa mwezi. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.